Wafanyakazi wamenyimwa mishahara yao, nyongeza za mishahara yao. Miaka 5 hii haiwastahili wananchi wa Songea. Miaka 5 hii haiwastahili wananchi wa Tanzania. Tunataka kufanya mabadiliko, na sisi viongozi wenu tumeshakubaliana kwamba tunakwenda kufanya kazi pamoja kwa ajili ya kuleta mabadiliko katika nchi yetu. Chama cha Mapinduzi na watu wa ofisi ya msajili wa vyama wameshaanza kuweweseka kuhusiana na ushirikiano wa vyama vyetu. Sisi ndio ambao tumeumizwa kwa miaka 5. Ingekuwa ni aibu sana tungeenda kwenye uchaguzi huu bila kuwa na umoja, bila kuwa na ushirikiano. Chama cha Mapinduzi walitutungia sheria ambayo inalazimisha twende kuomba umoja kwa msajili wa vyama. Bahati nzuri sisi tuna akili nyingi sana, tumekwepa mitego yao. Wao wanazungumzia coalition kwa Kiingereza, sisi tunazungumzia cooperation, kushirikiana. Tunashirikiana kimkakati. Tukienda kwenye ngazi moja tunakuta mmoja ana nguvu, tunamuunga mkono huyo. Tukienda kwenye ngazi nyingine tukamkuta ana nguvu, tunamuunga mkono huyo. Kwa hiyo kwenye urais tunaunga mkono mgombea ambaye anaonekana dhahiri anakwenda kumng'oa Magufuli. Hatutaki kugawa kura zetu. Kwenye ubunge hapa Songea mjini tunaomba mumpatie Likapo ili aweze kwenda kumtoa Ndumbaro, na Ndumbaro anaondosheka. Ninaamini kabisa hawezi kushinda katika jimbo hili. Songea, ninajua mna historia ya kupenda mageuzi. Bahati mbaya bado hatujafanikiwa licha ya juhudi kubwa ambazo zimefanywa kwa muda mrefu. Kina Advocate Bogoro walikuwepo hapa, kina Fuime walikuwepo hapa. Kumekuwa na juhudi kubwa. Inawezekana Mwenyezi Mungu anatoa matunda ya juhudi zile kupitia Likapo wa ACT Wazalendo hapa Songea mjini. Kwa hiyo sote kwa pamoja, bila kutazama vyama vyetu, tunajua adui ni mmoja, adui ni Chama cha Mapinduzi. Sote kwa pamoja twende tukamng'oe adui huyo, twende tukampe kura Likapo ili aweze kuwa mbunge katika jimbo hili. Ninajua tuna madiwani katika maeneo mbalimbali. Tuna madiwani wa ACT na madiwani wa Chadema. Pigieni kura mdiwani ambaye mnamuona ana nguvu za kumshinda diwani wa CCM. Msigawe kura. Msigawe kura. Wewe kama ni mwana ACT unamuona diwani wa kutoka Chadema ndio ana nguvu, achana na wa ACT, mpigie wa Chadema. Hiyo ndio ushirikiano tunaotaka. Na wewe kama ni mwana Chadema unamuona diwani wa ACT ndio mwenye nguvu, achana na huyo wa Chadema, mpigie wa ACT ili tuweze kushinda. Tunataka tuishinde halmashauri hii. Watu wa Songea, nyinyi ni wakulima. Mjini hapa mnafanya biashara zaidi, lakini mkoa wa Ruvuma ni mkoa wa wakulima. Wakulima wameumizwa sana nchi hii. Nimewaambia watu wa Namtumbo kule muda mfupi uliopita, kila mwaka serikali toka Nyerere ilikuwa inatenga fedha kwa ajili ya kununua mazao ya wakulima bei zinapokuwa chini sana, ili kumlinda mkulima. Halafu yale mazao, nafaka kwa mfano, zinawekwa kwenye ghala la taifa kupitia NFRA. Mwaka 2015 wakati Magufuli anaingia madarakani, ghala la taifa Kikwete aliacha tani 450,000 kwa sababu msimu uliopita mahindi yalikuwa ni mengi, bei ikawa ni ndogo, serikali ikaingiza fedha ikanunua ili kuwaokoa wakulima. Magufuli alivyoingia madarakani, ile fedha ambayo bunge lilitenga kwa ajili ya kununua mazao, kununua mahindi kupitia NFRA, Magufuli akazichukua akaenda kununua ndege za Bombardier. Wakulima wakapata bei ndogo sana. Ndio maana bei ya mahindi iliporomoka sana. Nyakati fulani mahindi yalikuwa wala hayauziki. Kuna maeneo ambayo wananchi walikuwa wanabadilishana mahindi.
Yalikuwa hayana bei? Ni kwa sababu Magufuli na serikali yake walichukua fedha za kununua mahindi ya wakulima zilizokuwa zinapaswa kwenda NFRA na kwenda kununua ndege. Na miaka yote iliyofuata bajeti ya NFRA kununua mazao ilikuwa haitengwi tena, fedha yote inapelekwa kwenye miradi ya Magufuli. Mpaka mwezi Juni mwaka huu akiba ya taifa ambayo Magufuli aliikuta ina tani 450,000 za mahindi ikabakia na tani 32,000 tu. Sasa hivi ndio wameanza kununua mahindi. Kwa nini wananunua sasa hivi? Kwa nini NFRA inanunua sasa hivi? Kwa sababu ya uchaguzi. Wanataka kuwadanganya wananchi kwamba wananunua. Baada ya uchaguzi wataacha tena. Si mmesikia Magufuli ametangaza atanunua ndege zingine 5? Si mmesikia? Baada ya uchaguzi mahindi yenu hayanunuliwi tena, hela zitahamishiwa tena kule kule kwenye ndege. Nataka niwaambie watu wa Songea, acheni Magufuli apigiwe kura na ndege na wapanda ndege. Nyinyi pigieni kura vyama vya mabadiliko. Hali yenu ya uchumi ni mbaya sana. Biashara imeharibika sana. Tumekuta leo pale Namtumbo mbaazi bei imeporomoka mpaka shilingi 300 na hakuna mnunuzi. Alafu serikali ya Magufuli inasema kwamba bei imeshuka kwa sababu ya korona. Bungeni walituambia kwamba korona haina madhara yoyote kwenye uchumi. Iweje leo bei za mbaazi ziporomoke, bei ya ufuta iporomoke eti kwa sababu ya korona, wakati walituambia korona haina madhara? Hawa watu ni waongo, hawa watu tuwaondoe, hawa watu hawastahili kuendesha nchi yetu. Nchi yetu sio nchi ya watu kufanya kazi kama watumwa, ni nchi ambayo watu wafanye kazi na wafaidike na kazi yao. Leo naomba niwaulize, hali yenu ya maisha wakati wa Kikwete na wakati wa Magufuli, wakati gani ilikuwa nzuri? Leo hii kipato chako wakati wa Kikwete na wakati wa Magufuli ni wakati gani kimeboreka? Leo hii masikini wameongezeka, wamekuwa maskini zaidi. Chama chetu kinataka kibadilishe hali hii. Tunataka kuboresha hali za wakulima. Mkulima auze mazao yake pale ambapo anataka, asipangiwe bei na serikali, asipangie nani wa kumuuzia na serikali. Serikali imeleta mdudu mmoja anaitwa stakabadhi ghalani. Bei mazao hayauzwi, mkulima anaumia. Sasa mkulima kaenda kulima mwenyewe, mkulima kapalilia mwenyewe, mkulima kavuna mwenyewe. Kwa nini serikali impangie nani wa kumuuzia? Kwa mujibu wa ilani ya ACT Wazalendo, tuondokana na hali hiyo. Mkulima atakuwa na uhuru wa kuuza mazao popote anapotaka, kwa bei anayetaka, kwa yoyote anayemtaka, na serikali haitamwingilia. Mahindi sio zao la serikali. Mahindi ni zao la wakulima. Wakulima watakuwa na uhuru wa kuuza mahindi yao popote wanapotaka. Serikali yetu ya ACT Wazalendo haitazuia mtu kuuza mahindi nchi yoyote. Kama serikali inaogopa njaa, inunue mahindi iwapelekee ambao hawana chakula, lakini wajibu lazima mazao ya kilimo ya wananchi yaweze kununuliwa. Tunataka kurekebisha hali ya uchumi ya nchi yetu. Haiwezekani sisi tuwe na uchumi wa vitu tu. Ukitazama leo TBC, kila siku utasikia tumenunua ndege, tumejenga daraja hili, tumejenga daraja lile, tumejenga reli ile, tumejenga Stiegler's Gorge. Ni vitu, ni vitu, ni vitu, ni vitu. Watu wako wapi? Hayo mandege wanayonunua, nani atayapanda kama watu hawana fedha? Hayo madaraja yanayojengwa, nani atapitisha magari kama watu hawana fedha za kununua magari? Ndio maana tunasema tuacheni Magufuli akachaguliwe na vitu vyake. Nyinyi watu nendeni mkafanye mabadiliko. Tunawaomba mwende mkafanye mabadiliko. Tunawaomba mwende mkachague diwani wa upinzani, amueni wenyewe. Diwani mwenye nguvu, awe na ACT, awe na Chadema, chagueni huyo huyo. Najua nyinyi mmeshaamua hapa ni Likapo, nendeni mkamchague Likapo. Kwa urahisi, ninyi mnajua ni nani katika wagombea urais ana nguvu zaidi, mchagueni huyo. Lengo letu tunataka tuitoe CCM. Lengo letu sio vyama kushindana, sawa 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 sawa. Wangapi wanasema wananipa Likapo mbunge wa Songea mjini? Wanyoshe mikono nawaone. Wangapi?
Wanatupa madiwani wa upinzani, wanyoshe mikono niwaone. Wangapi wanatupa rais wa upinzani, wanyoshe mikono niwaone. Nawashukuruni sana Wanasongea. Ninajua kwamba tulipaswa kuongea mengi zaidi, muda umetukaba sana. Mimi Songea ni nyumbani. Songea imenijenga kisiasa. Songea ndio mahala ambapo nilichonga meno yangu ya kisiasa. Songea muda wote haijapata kuniangusha. Toka wakati wa chaguzi ndogo za majengo, toka wakati wa Azimio la Songea, toka wakati wa uzinduzi wa chama cha ACT Wazalendo, siku zote Songea imekuwa na mapenzi ya dhati. Nawashukuru sana Wanasongea kwa mapenzi yenu. Naomba sasa, kama ambavyo tulifanya huko nyuma, sasa tubadilishe mapenzi yale yawe kwenye ngazi ya ubunge. Mimi ninajua mna wakati mgumu sana na mbunge wenu. Mbunge wenu tumekaa naye bungeni akiwa hajawa naibu waziri, hatujamsikia hata siku moja akitetea watu wa Songea, akitetea watu wa Kusini. Amekuwa naibu waziri, hatujaona mabadiliko yoyote ambayo yanafanywa ndani ya Songea. Tunaomba mfanye mabadiliko. Tunaomba mbunge wa ACT Wazalendo ndugu Likapo, twende tukafanye mabadiliko. Tunaomba madiwani hawa ambao nimewasimamisha hapa, twende tukafanye mabadiliko. Nchi yetu inahitaji mabadiliko. Hatuwezi kuwa nchi ambayo watu wanapigwa risasi hovyo, watu wanaokotwa kwenye fukwe za bahari hovyo, watu wanatekwa na watu wasiojulikana hovyo, na hakuna uchunguzi wowote unafanyika. Tunataka kufanya mabadiliko. Na kwa wale ambao ni wafanyakazi wa umma, tunajua miaka 5 hamjaongezewa mishahara. Sisi kazi yetu ya kwanza itakuwa ni kulipa malimbikizo yote ya nyongeza zote za mishahara ya wafanyakazi wa umma. Tunajua askari wetu, jeshi la polisi, licha ya kwamba hawajaongezewa mishahara, hata buti mpya hawajapewa, uniform hawajapewa. Tutafanya kazi ya kuweza kuwasaidia kwa sababu ni wajibu wetu kufanya mambo hayo. Tunaitaka Songea ibadilike, kilimo kiinue Songea. Songea, Ruvuma ina rasilimali, Ruvuma ni tajiri, Ruvuma ina makaa ya mawe, Ruvuma ina vivutio vya utalii. Tupeni fursa hii ya kufanya kazi ili rasilimali hizi ziweze kuinufaisha Ruvuma, ziweze kuinufaisha Songea, ziweze kuinufaisha Tanzania. Nawashukuruni sana, asanteni sana. Songea oye! Songea safi! Naomba sasa nimuombe ndugu Likapo aombe kura sasa, maana yake nishasafisha njia. Likapo, karibu kaka yako ameweza kusafishia njia, omba kura kwa watu wako wa Songea.
Likapo Songea. Ndugu zangu, najua mapenzi yenu ya dhati kwangu. Najua tumeishi bila mwakilishi wenu kwa miaka 3 toka 2017, si ndivyo? Neno langu kwa leo ni moja tu. Siendi kuwa mtunga sheria tu, siendi kuwa mwakilishi wenu tu, siendi kuwa mtu wa kuisimamia serikali tu. Naomba nafasi ya kuwa mtetezi wenu. Kama kaka yangu Zitto Kabwe anavyowatetea wananchi wa mkoa wa Kigoma, nataka nikapambane kwa ajili ya mayatima wa Songea. Nataka nikapambane kwa ajili ya kina mama wa Songea. Nataka nikapambane kwa ajili ya waendesha bodaboda, mama ntilie na mama wapika vitumbua wa Songea. Nataka nikapambane kwa ajili yenu, si kwa ajili yangu. Ndugu zangu wananchi wa Songea, mimi kijana wenu nimesimama hapa na waomba siku ya tarehe 8 munipigie kura, mkiamini kura hizo si kwa sababu yangu, ni kwa sababu yenu, si ndivyo? Si ndivyo? Na ninawaambia kama mnavyojua historia yangu iliyokataa usaliti, sitawasaliti kama Ndumbaro alivyotusaliti na unaibu waziri wake. Pesa za mfuko wa jimbo amezitumia kwenda kumjengea nyumba Hamisi Abdalla Ali, mwenyekiti wa CCM ambaye